Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Yes, niko sawa, siwezi lala sasa tena. Unajua mti yangu niliacha kule kwa ile nyumba ile tulifukuzwa bio usiku. So sasa inabidi nikae sawa. Kae chonjo. Hata sasa hata kuna mtu aliniambia nianze kufanya nini? Nianze kufanya exercise. Exercise ya mwili. Nitapatana na mtu anifinye mahali, lakini nakuanga sawa bado. Kwanza kwa mbio. Yes. Ama aje director? Huyo jamaa wao unaona akikuja leo ama alikuwa vile tumetulia? So acha nichukue tuchipo hapa. Hapa kuna mahali nimeona tukiuza ndio tu hapa. Niko njaa man. Eni.
Yes.
Chipo za 70. Talururururu. Mambo. 70.
Unatuma nakupea namba.
So si kwa ile.
Ah?
Si kwa hiyo.
Asi.
Niweke pochi ama send.
Pochi.
Niweke chumvi. Kuna tomato.
Ile inakuja skola.
Eh?
Zile inakuja scholastica.
Plastika.
Ah.
Kwa siku hizi hakuna kachumbari sababu ya nyanya.
Maisha ya nyanya bana.
Nyanya moja ati saa hii inafikisha mpaka
Moja ama 350. Nyanya 350. Na hapo sasa kachumbari mtawawekea watu wangapi hapo?
hiyo, hata utakuwa unafanya kazi bure.
Hiyo hakuna kitu utapata hapo aki kwa nyanya.
Hata naona huko kwa mitura naona wanaweka pilipili mingi.
Wanaweka pilipili hawawekangi nyanya.
Wanaweka pilipili mingi. Sasa wewe ukitaka kujiwekea
Lazima ujitreat kivyako. Mtu mwenye anataka kuna mwenye analazimisha na mwambia enda tu leta nyanya.
Nikatakatie.
Takatakata tu kule kama unataka hiyo nini.
Imekuja, utaconfirm kwa yangu ama uko nayo?
Ah, imeingia.
Sawa, asante.
Sana.
Nipe toothpick ingine moja, tuko wawili. Hata hiyo ingine sina.
Ama ni hiyo imetoka hapo. Asante.
Asante. Yes. Huyo jamani kama ananipigia. Hey, my brother, niko hapa nishafika. Hapa kwa hii church. Si ume hapa utukule kule utanibakishia nikimgoja.
Haina noma.
Wewe jamaa ametuweka hapa, mimi mpaka nasikia. We, mimi kwanza watu wakupigiwa.
Na watu wanafaa wanatulipa. Si wanafaa tulipe?
Unajua inafaa tunapata mtu mahali yako, si ati sisi tunakuja kumgoja.
Ama
Inafaa sisi tukikuja tunapata ameshafika. Sasa sisi tumekuja tumemedi hapa. Ni mbaya.
ni wewe?
Ya vipi? Ukoaje bro?
Utanivunja.
Usijali, usijali, usijali.
Lakini niko sawa, kuja.
Uko poa? Shikilia. Yeah.
Yes sir.
Nimefurahia sana kukuona. Nimekuwa nikiwafuatilia katika mitandao yenu. Nimeona venye mmekuwa mkisaidia watu na leo hii nimeamua kuwaita juu ya issue fulani niko nayo.
Lakini huyu jamaa ametuweka hapa sana.
Na
Eh?
Huyu jamaa
Unajua vile umetuweka bro, tulianza kukungoja, unajua tumekaa hapa karibu 30 minutes.
mmeanza kunigoja?
Tulikuwa tumekugoja, tunakugoja, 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 tunashangaa. Ai, kwani unajua tulifika mapema venye ulitutumia hiyo location, tulichukua pikipiki.
Yeah.
Tukakuja, tunaona hata Tycoon pale venye amechoka na kula kula tu tuchipo hapo.
Yeah.
Ulikuwa umenipigia. Nakumbuka ukinielezea kuhusu, by the way tuko on camera. Sijui kama naweza kuweka hii.
Unaweza niweka.
Kwanza hata unisalimie, usalimie pia watu fans pale, kaa hivi.
Yeah. Yeah.
Nataka ukae hivi. Uangalie kamera. Usalimie watu pale, uambie jina yako.
Yeah.
Mimi kuna mambo ambayo ulikuwa umenielezea kwa simu nakumbuka.
Yeah.
Ulinitumia, tuliongea ongea.
Yeah.
Mimi niko na clue kidogo hata kama sikuelewa sana.
Oh, ndio.
Unaona, so tusalimie, uwaambie ni kwa nini leo umeamua uite timu ya senior hapa.
Yeah. Ndio.
Ni nini hiyo yenye nataka tukusaidie?
Yeah. Yeah.
Ni nini hiyo yenye nataka kutuambia?
Ndio. Yeah.
Kwanza tusalimie, tuambie jina yako.
Yeah, guys there. Mimi naitwa Alex. Leo hii nataka nifanyiwe kitu inaitwa loyal test kwa sababu nimekuwa na shida. I've been seeing these guys wanakuwa wanasaidia watu sana, hata kwa familia, kwa mambo zingine mingi sana. Hapo mko salama, ndio maana nimewaita wakuje at least wanisaidie pali fulani pali nimelemewa kidogo, na I hope mambo itakuwa sawa sawa, kwa sababu my problem is about mi naona ni kama wife wangu ananicheat. Naona kama ni wife wangu ananicheat na mtoto wa pastor. Sasa mimi bro, shida yangu ni hiyo.
Ulikuwa umeniambia kuna mambo uliona, unaona mahusiano sijui nini.
Yeah.
So nataka nikuulize hivi.
Yeah.
Wewe na huyo bibi yako mumekaa miaka ngapi?
Yeah.
Ni bibi yako ambaye umeoa ama ni mtu ni girlfriend na boyfriend?
Huyo ni bibi yangu ambaye nimeoa.
Mumeoana kwa miaka ngapi?
Tumeoana kwa miaka 4.
4 years.
4 good years.
Mko na mtoto?
Yeah, tuko na mtoto.
So wewe umepima ukaangalia ukaona ana kucheat.
Mimi according to mimi nimepima na nikaona ananicheat.
Ni vitu kama gani zenye unaweza, unajua mtu anaambiwa speak with evidence, unaona?
Ndio.
Maybe kuna kitu ambayo unaweza kuwa umeona ikakufanya uone ni kama anakucheat, unaona?
Yeah.
Ama maybe kuna kitu ulifikiria ama nini ulifanya ufikirie kuna mambo inaendelea na bibi yako sijui na ni pastor ama ni bishop hapa ni nani?
Bibi yangu kitu yenye ilifanya nione kama kitu yenye ilifanya nijue ananicheat ni kitu ya kwanza, huwa ana keep kuniambia story ya about huyu kijana pastor venye anakuanga handsome, venye
Anakuambianga kijana wa pastor ni handsome.
ananiambia kijana pastor ni handsome, ananiambia kijana pastor anajua kudance vizuri, najua anaonanga yani akiwa cute. Na sasa mimi kitu ni yeye ni dancer.
Oh, ni dancer.
Ananiambia vitu kama hizo na unapata sasa mimi ananichanganya. Alafu sometimes ananiambia ati kuna fellowship, sometimes ananiambia kuna fellowship imetokea, na sisi tukiwa church hata hatupati yangu hizo nini matangazo ya fellowship, but yeye anakuja ananiambia ati mara nini anaenda fellowship na sasa unapata bro, kama hizo vitu ni kama mimi ni kama zinanichanganya.
Unapata naenda fellowship zenye uelewi.
Fellowship imagine sielewi bro.
Wewe unaendanga kanisa
Mimi naendanga kanisa.
moja na yeye.
Kanisa moja na yeye.
So inakuwa wewe hujui kuhusu fellowship, lakini yeye amesema ameenda fellowship.
Mi sijui mambo kuhusu fellowship kwa sababu hata hakunanga hiyo matangazo ya fellowship, but yeye ananiambia yeye anaenda fellowship.
Si unafaa unafanya utafiti, unaingia, unafanya utafiti, unauliza, unamuuliza ama mnaenda na yeye siku moja hiyo fellowship ama.
Unajua bro, mimi nakuanga naendanga kazi every day asubuhi. Na sasa unapata sometimes mimi nikitokea kazi, yeye ni kuja ananikoroga, ananichanganya mambo nini sijui nini, ati alikuwa fellowship na anaenda fellowship. Alafu mostly kitu yenye ananiambianga inaniudhi, ananiambia anaenda atakujiwa na kijana pastor waende fellowship. Mimi nashangaa kwani anakujiwa na gari.
Anakujiwa na nini? Kwa nyumbani ama anakujua wapi?
Anakujiwa kuna pali wanaongeanga, wanaenda wanapatana, anakujiwa na kijana pastor, wao wanaenda fellowship.
Fellowship hujui.
Ya fellowship sijui.
Ukiuliza, ushaimuuliza, unajua maneno mengine mimi najuanga familia inafaa ukiona kitu ambayo inakusinya, kitu ambayo inakukwaza, kitu ambayo ufurahii nayo, unafaa unaita mpenzi wako, unamwambia na by the way babe, by the way mama, hapa na hapa na hapa mimi sioni ukinipeleka vizuri vizuri, kunaenda aje?
Yeah. Ni vizuri.
Ushaimuuliza venye yeye na kuhusu yeye na mtoto wa pasta?
Mimi kitu nilimuulizanga mbona mostly anapendelea sana kuwa na like kwenda fellowship na huyo kijana pastor. Kitu mimi aliniambia mimi niko na wivu ati mara nini, akaniuliza kwani kwenda na kijana pastor ni vibaya? Mimi nikamwambia si vibaya, but mambo yenye nimekuwa nikiwaona nayo hivi, mimi naona ni kama mnapendana na alafu ni kama yeye ananicheat. Nimekeep kumuelewa, nimekeep kumuelezea on my side bro. Na mimi nimekuwa very loyal kwake. Mimi demu sijawahi mcheat, sijawahi mfanyia kitu.
Ongea kweli. Unajua labda hata wewe labda uko na kamtu hapo kando. Karibia hapa hapa unaona ni kama kuna matope pole.
Mimi hiyo ndio ukweli. Sijawahi mcheat.
Hujai hata kale kakando ka mara moja kenye unaendanga unaona ai
Hapana, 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 hapana bro. Huyo dem mimi nilimtongoza na roho yangu yote. Na mimi nikaamua mimi sitawahi mcheat. Tukakaa chini tukaelewana, nikakuja nikapeleka mali kwao, nimekeep kuongea na wazazi.
ai umepeleka hadi mali.
Nimepeleka hadi mali kwao bana.
Na yeye anafanya kazi gani?
Oh, huyo msichana wangu. Oh, huyo mwanamke wangu anafanyanga kazi ya salon. Nilimfungulia kazi ya salon. Nilimfungulia kazi ya salon. Hapo ndipo wanafanyanga, but unapata most of the times kwa hiyo kazi ya salon mimi siendangi kwa hiyo kazi ya salon, but ananiambianga kijana pastor anapitianga hapa kwa salon anamsalimia. Unaona bro? Sasa unaona yeye ndiye ana keep kunipea updates venye mambo yanaenda kwa sababu
Anakucheat na anakuupdate.
ananicheat, imagine anani update. Bro, acha kunichekelea.
Mimi huku mtanionyesha mambo duniani. Yaani anakwambia mpaka kijana wa pasta alipitia hapa kunisalimia.
Yeah, akamsalimia, anapitianga hapa anamsalimia.
We, hata mimi sijai kuwa biased. Mimi sijai fika mahali na kuwa biased, lakini hata mimi ingekuwa ni mimi.
Shida yenye iko anani update.
Hata shida si kukucheat. Shida ni anakucheat na anakuupdate.
Ananicheat na anani update, imagine surely.
Anataka ukuwe updated.
Updated, anani update vizuri sana.
Alikwambia hata kijana wa pasta na dance vizuri.
Ana dance, ni handsome, sijui nini. Bro, acha kucheka. Unajua hapa is all about crying kwa sababu mimi nimeumia sana moyoni mwangu. Na mimi nimeona leo lazima hii kitu ifikie watu all over the world. Ndio sasa waone venye mambo inakuanga, alafu mimi mnisaidie venye naweza. Mnipee advice kama niwachane na yeye nitafute mwingine kwa sababu mimi nimeumia for so long. Wewe na imagine bro, mtu anakucheat ama anafanya tu mambo yake na anakuupdate. Is like anataka kuona venye unaweza fanya. Bro, acha kucheka.
Shida ya kwanza na shida cheka cheka ovyo ovyo, lakini sawa.
Yeah.
Mimi naelewa kama my brother.
Yeah.
Mimi najua uchungu niko nayo na mimi nataka nikuulize swali moja. Huyo msichana wako ama huyo bibi yako mnaishi naye kwa nyumba moja?
Naishi naye kwa nyumba moja.
Ashailala nje?
Bibi yangu.
Anakosa tu kukuja siku moja amelala nje tu.
Kuna sometimes ananiambianga ati anataka kwenda kwa mama yake. Sasa unapata sasa tumekuja tukaongea, but mimi hapo kwanza hapo hata bado anafanyanga yani nione bado anacheat kwa sababu sometimes hata Hata for example tuseme kama leo ni Monday, ameniambia Monday ameenda kwa mama yake.
Oh.
Nikipigia mamake simu na huko sasa nyumbani kwao, namuuliza msichana amefika, akaniambia msichana bado hajafika. Na msichana ameenda Monday, bado hata hajafika Tuesday. Wednesday ndio ananiambia nini msichana amefika. Alafu sasa kupigia msichana simu, msichana ananiambia alifika pahali mara ati kuna place kunanyesha, akatafuta nyumba kwanza, akaingia akalala, akatafuta like nyumba ya kukomboa, siku mbili akalala.
Siku mbili.
Sasa nikamuuliza kwa hizo siku mbili unataka kuniambia distance ya 15 kilometers ilifanya aende siku mbili? Imagine bro, 15 kilometers hadi anaenda anatafuta nyumba anakaa siku mbili. Na after all hata nikipigia mamake ananiambia kama msichana ameenda Monday, msichana anakosa kupatikana Tuesday, Wednesday, anafika kwao Thursday. Hiyo Thursday anarudi by saa 1, ananiambia, anakuja ananiambia, "Babe, mimi nimefika."
Unashikanga simu yake?
Kushika simu yake, oh, kushika simu yake hivi Oh, naangalia simu yake nini nini.
Kuangalia, kusanitize, unaangalia hivi ama anakataanga?
Oh, kitu ananifanyanga juu mimi yangu nampatianga, huyo madam venye anafanyanga, mi ananiambianga yeye ni baby girl, so hakuna maana nishinde nikiconfirm simu yake, but yeye ananiambia sasa unajua unapatanga most of the times ni kama sasa like anaona ni kama namkosea heshima kushinda nikichukua simu yake, but yeye anachukuanga yangu.
Baby girl aje? Kwani baby girl hafai kuangaliliwa simu? So wewe uangaliangi?
Na mimi yake siangaliangi.
Na ako wapi sasa hii? Ako wapi?
Oh, huyo I think ako somewhere around.
Huyo bibi yako sasa ako wapi?
Sijui kama naweza kupea namba yake ama tunaweza like kufanya
Ulimwacha, yani wewe ukikuja hapa ulimwacha wapi? Maybe umemwacha kwa nyumba akipika labda kuwa.
Oh, nikikuja hapa
Kama saa hii bibi yako ako wapi?
Wacha hivyo. Ile kitu inanikasirisha, alikujua na kijana pastor asubuhi ati akaambiwa waende fellowship. Sasa ndio leo asubuhi.
Leo
Sasa ndio mliniambia mko na machine za tracking device. Sasa ndio saa hii nataka tu track, tufanye tracking, tujue hiyo fellowship iko wapi. Hata mimi nataka kwenda hiyo fellowship.
Alikujua leo na gari ama anakujianga na pikipiki na gari ama mguu?
Leo na kijana. Alikujua leo na gari na kijana pastor. Akaniambia anaenda nini? Anaenda fellowship. Sasa saa hii juu mko na machine za tracking device, nataka twende. Nataka twende. Hata mimi niende kwa hiyo fellowship.
Namba yake uko nayo?
Niko na namba yake.
Hebu weka hapa. Tu kwanza tuangalie, unajua inasemanga distance, uone inasema iko distance inatoshana aje? Tuingie kwa hii hapo. Si niwachie yako ka wifi. Ndio ni ka Oh. Acha tu connect na nini? Na wifi. Ndio lazima iconnectiwe ndio tuonyeshe mahali yako. Hiyo namba yenye unanipatia iko on, ni yenye huwa natumia, si ndio? Ni yenye huwa natumia kuongea nayo. Iweke hapa. Hii ndio namba yake ya Safaricom.
Yeah. Eh.
Acha tuone, acha imalize kuprocess. Tuone. So alikwambia amekujiwa.
Wacha kuniambia, mimi niliona.
Hey, bro. Bro, unaumia.
Sana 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 sana
Unaumia. Unaumia, naona hivyo.
sana, naumia sana.
Ai. Unajua inasema aje?
Yeah.
Inasema tukienda na gari kutoka hapa ni 18 minutes. Tukienda na pikipiki inasema 22 minutes. So ni kumaanisha ni around.
Ati ni around.
Ako around, ako tu mahali huku tu.
Yeah.
18 21.
Hata inaonyeshana.
Tuone, unaona aje tufike? Tujue mahali hiyo fellowship pia iko.
Tufike, tufike, tufike bro. Hata mimi unajua mimi nimevumilia for so long na mimi mambo hata better.
Na ukimpigia anachukua. Hebu jaribu kumpigia tuone.
Wacha nijaribu kumpigia tuone kama atachukua.
Hebu jaribu kumpigia ndio aseme. Na umrekodi akisema kwa fellowship. Utagongewa na sio mayai.
Hata line inaniambia line busy.
Eh?
Simu inasema line busy, line busy. Line busy. Hiyo line busy, line busy.
Hiyo imeblokiwa hiyo. Twende. Twende tuangalie. Twende tukiangalia. Huku kwenu mnaenda na tuktuk na hata tuktuk ndio mingi, si ndio?
Kuna tuktuk, kuna magari.
Unajua ni wewe unagharamia hii safari.
Mimi ndio nagharamia.
Sababu najua tunakusaidia. Sisi hatuko sawa.
Hakuna shida.
So ile kama ni hiyo tuktuk tukienda ukuwe sawa kimfuko, tusiende tupigwe ama tutolewe meno.
Oh, sawa sawa.
Si utatulipia mpaka hapo mahali nasema hiyo truck juu. Nasema tupande hivi, ni kama kuna lami ingine kule juu. Inasema tuende hiyo straight.
Ndio.
Si tuende Utuongoze.
Sawa, sawa. Sawa sawa.
Tuone hiyo stage mahali iko. Ama uite tu tuktuk moja hapa, si ndio?
Ile tuktuk moja hapa.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.